Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote, Mama Simba mwenyewe, na kitu ambacho Mama Dangote ameweza kukifanya ni kwamba ameweza kutoa bwana mavazi ambayo yatatumika rasmi siku ya uzinduzi wa album ya Mbosso ambayo inaitwa Definition of Love tarehe 20 hiyo pale Mlimani City, au sio?
Mama Simba. Yep. Ya tarehe 20. Okay.
So kama kawaida ya Wasafi hawanaga kitu kidogo, na kuna mavazi ambayo tayari yameshaandaliwa kwamba yatatumika bwana siku hiyo, siku ya uzinduzi huo wa album ya Mbosso.
Kweli.
Sasa Mama Dangote katika kutoa kwake hili tangazo design, kama watu wanasema kwamba ametumia lugha ya kibabe sana, lugha fulani ambayo haina kubembeleza kwa ndani yake, wakati wale ni wateja, au sio?
Nawafokea. Wakati wale ni wateja. Alafu wateja nitakuwa kidogo wapetipeti, waambie jamani, sio hivi, kwa sababu unajua unakumbuka kipindi kile hata walisema kwamba ilikuwa ni nini ile?
Wapetipeti.
Ilikuwa walisema kwa Esma mtavaa hivi na hivi na hivi, la sivyo ukija umebaki tofauti tunakurudisha. Umeona waga ndo zao yani kidogo wanakutishia. Lakini pia kwenye wali si kawaida. Kwenye wali lazima kidogo ziwepo na taratibu.
Yeah. Sasa hapa Mama Dangote ameweza kuposti aina ya mavazi kwanza ambayo yatatumika siku hiyo. Hapa naona ni blue and black, lakini vile vile ukichanganya na white pia kwa mbali inaruhusiwa pia.
Ya kabisa.
Kwa vazi rasmi ni blue and black.
Yep. Kwa
Kwa mwanamke ni blue, kwa mwanaume black.
hata mwanaume ukipendeza zaidi na blue unaweza kutupia
Au mwanaume pia ukipendezwa zaidi ukavaa blue fresh, au ukavaa blue na black ukachanganya na white fresh.
fresh. Fresh.
Yaani vyote vyote vinaruhusiwa.
Okay.
Sasa Mama Dangote akaja akaandika kwamba nawasisitiza ndugu zangu waalikwa na wanunua tiketi, mavazi pekee Mlimani City kwenye Definition of Love album launch ya Mbosso ni blue and black. Ila ukichanganya na white sio mbaya. Sasa ukijileta na nguo za rangi tofauti na hizo, kaa ukijua hautaruhusiwa kuingia na tiketi yako hautarudishiwa pesa.
Kwa maana yake itakuwa imetembea ukijileta. Sio hiyo, unajua mtu ni hela yake ile kalipa. Kwa hapo mtu ukijileta, utafikiri ni bure kama mje bure au
Anasema ukijile bure wapo pia, wapo waalikwa.
wa bure. Okay. Nikajua wote.
Kuna wageni waalikwa ambao ni wa bure na wanunua tiketi.
Okay.
Ndio sasa kwamba ndugu wageni waalikwa na wanunua tiketi, mkijileta.
Nanunua ticket. Okay, kwa wote.
Unaona sasa hapo kidogo kafoka.
Sawa na ila kwa mkijileta, yani nyie mkijileta na nguo zenu tofauti tofauti. Baba Levo anaweza akapiga hata nyekundu. Baba Levo mimi namuelewa na akaingia. Kwani shilingi ngapi?
Lakini ni ngumu sana watu kuzingatia.
Waga ni wachache mno. Yaani hapo kasema tu, lakini mwisho wa siku wanaozingatia ni wachache mno. Changamoto.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama unatufokea mama, kwa sababu kwamba chini hajaweka ujumbe mzuri. Saa zingine ameandikiwa na mwanae wa kike. Ni kuwaambia watu kiustaarabu wataelewa tu. Kama vile sasa wewe unatufokea bwana.
Kwa watu hawajapenda.
Kwamba ukiwaambia watu kistaarabu wataelewa tu, lakini wewe kama vile unatufokea bwana.
Wataelewa tu.
Kwa sababu kwamba yani na nguo ya kuvaa mtupangie pia jamani, kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nipatie tiketi 500,000 bado nguo kwamba nilipe tiketi 500,000 nguo nayo 500,000. Nyie WCB kuwene na huruma japo kidogo jamani. Kijora cha blue kitaruhusiwa au vipi? Fresh, si nguo ya blue.
Ya nguo ya blue, yani issue iwe ya blue. Weka kama ataona inakupendeza na kinakupendeza.
Kitu cha blue, yani ili mradi wewe kama na kijora chako cha blue hata kama kikupendezi utachanganywa mle mle, sitakuwa unaona unaonekana ni blue.
Kwamba utakuwa ni kwa blue ya. Kwa hiyo unaruhusiwa.
Kwa watu wenye suti zao ndo watakaa mbele, watakaa nyuma.
Utakaa nyuma wale mtapiga piga makelele huku nyuma.
Kwa sababu kwamba nakuja na rangi yoyote na hamna kitu mnaweza nifanya, eti fyo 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 fyo. Hela haturudishiwi nyo.
Kwamba yeye anakuja na rangi yoyote na hamna mtakachonifanya. Kwa hiyo utaingiaje sasa kama getini wameshaweka kwamba aisee atakayeonekana hana rangi hii haruhusiwi kuingia.
Huyu hapa sasa kwamba unaongea kwa ubabe sana. Kumbuka bila hao unawadharau wewe usingekuwepo na hiyo jeuri.
Elekeza vizuri, unaongea kama kwamba unaongea na watoto wako bwana.
Watu wamemind sana.
Tomaini sana.
Hawajafurahia kauli alivyoelezea mama.
Huyu hapa anasema kwamba haki ya Mungu, Suleimani hakukosea alipoomba hekima. Unajua huyu Suleimani yeye aliomba hekima.
Akapewa vyote. Akapewa vyote. Aliomba hekima na akapatiwa vyote.
Ni bahati iliyoje hiyo.
Kwamba yeye unajua Mungu akuulize unataka nikufanyie nini?
Kama wewe hapo hivi ndo bahati kutokea
Nikupe nini? Maisha ya siku hizi mtu anakuambia naomba mabina mimi nitambe mtaa. Lakini yeye hakuhitaji pesa, akahitaji hekima kwamba nipe hekima ya kuongoza watu wangu vizuri.
ya kuongoza watu wako.
Lakini akapewa vyote. Yaani kuomba hekima akapewa utajiri, hekima, kila kitu, yani kila kitu. Hatari sana. Mungu asema huyu yuko vizuri.
Kwa Mama Dangote anasema, huyu hapa anasema kwamba Suleimani hakukosea kuomba hekima. Kwa Mama Dangote hana hekima.
Kulingana na maelezo ya mwisho. Yaani ile, yani unajua kule mwanzoni ameanza vizuri, ila kule mwishoni kwamba wewe ujile
Ila hapo mwishoni sasa wewe jilete na nguo zako tofauti, hutaruhusiwa kuingia na tiketi na hela hautarudishiwa.
hautorudishiwa. Sasa mbona kibabe kabisa, yani kibabilon, yani kinyama.
Mwingine anasema kwamba yani nimejisikia vibaya kwa sababu kwamba amesahau hao walalaoi walikuwa kama wao, kwamba hao walalaoi alikuwa kama wao, kwa sababu kwamba yani ana nyodo huyu mama, kwa sababu kwamba bora umempa, kwamba bora umempa kubwa, kwani mtu asipokwenda huko ndo kwamba maisha mengine hayataenda, maana wanatupa ugali wa kwamba maana wanatupa ugali wa kula. Kwamba nini unajikubise
Biose hapo anaandika sijui ni kozi
unajikubiose maana yake nini?
anajikubiose. Anajiku sijui nini na maana gani.
Kwa sababu kwamba amesahau alipotoka huyu mama, amesahau kuwa kuna watu wana maisha magumu kama ya kwake ya zamani. Ka I say bwana, alafu anafokea watu ambao hajui wanapata wapi pesa ili kusapoti mziki wa mwanae.
Ni hatari.
Sana.
Watu wana mind hawajapenda kabisa kumbe.
Kwa sababu kwamba yani nilipe milioni 5 mnipangie na nguo za kuvaa, ni mnajielewa kweli? Kwa sababu kwamba ulipe ipo wapi sasa? Unajua waliolipa hiyo milioni 5 wapo hapa Instagram muda huu kweli? Hiyo waliolipa hiyo milioni 5 wako hapa.
Hiyo milioni 5 wako Insta kweli? Sasa hivi kwa kufikiria wewe milioni 5 yuko hapa Insta. Lakini wapo wengine unaweza kukuta anatembea tembea.
Kwamba waliolipia milioni 5 wako hapa.
Wako busy na wako kazini. Wako busy kabisa na majukumu ya kiserikali zaidi ya sasa hivi. Na sio kukaa Instagram kwanza kubishana na kina Juma Lokole. Wako wanafanya matukio makubwa ya kiserikali, wanaipeleka nchi parefu, wanaihamisha kutoka sehemu ilivyo kwenda sehemu nyingine na sio Instagram.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa kweli hatupo Insta, mtuache tu na milioni 5 zetu.
Matajiri wako Insta hapo wakwambia kwa kweli hatuko Insta.
Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.